Ah, na mtu vipi? Mzima. Sasa sikiliza. Mimi sina muda wa kukaa tena hapa. Funga funga tuondoke. Mke wako? Mke wako kivipi? Huyu mke wangu mimi, mke wako kivipi? Na hapo alipo na ujauzito wangu nasema mke wako. Sasa vipi? Umechanganyikiwa? Eh? Mke wako huyu. Huyu mke wangu mimi. Eh.
Hey, hebu toka huko njoo huku.
Wewe. Unaongea hivyo kama nani?
Nasema hivi. Wewe. Wewe ondoka na kigarogosi wako.
Ah, wewe usiniite kigaragosi wewe. Wewe. Hebu angalia kwanza wewe. Wewe usumbue mwenyewe usumbue ujue. Huyu mimi mke wangu mimi na hapo alipo na ujauzito wangu.
Wewe, hiyo mimba ya nani? Nimemtoa hospitali. Kliniki na kadi ameandika jina langu mimi. Ehe, hiyo mimba ya nani?
Wewe usimkolomee. Huyu mke wangu mimi.
Sina kuuliza mimba ya nani? Baba hapa.
Wewe. Wewe sikiliza kwanza.
Hapa pana tusitishane.
Wewe mwenyewe usumbue ujue, wewe usumbue wewe.
Kwa hiyo mimi nagharamia, naweka mtaji wa biashara. Wewe unakuja
Wewe, mimi ndo nagharamia hapa.
hivi na wewe mnafiki eh? Eh?
Wewe vipi?
Yaani kumbe nyie mataila.
Ah.
Yaani mnanifurahisha sana. Kwa hiyo wote mnagombania ujauzito.
Sasa sikiliza nikwambie. Huyu ni mke wangu naishi naye ndani. Sawa, analala kwangu mimi, anakula kwangu mimi. Alafu ni sasa hivi kuna kaka Korogosi amekuja kananiambia kana mimba yake.
Wewe usiseme mwanamke wako wewe. Huyu ni mwanamke wangu. Kwanza sikia. Huyu mke wangu mimi. Na hapo alipo ana ujauzito wangu.
Kwa hiyo wewe huyu mke wako.
Huyu mke wangu.
Na wewe huyu ni mke wako.
Mke wangu mimi.
Na wewe unasema
Huyu mke wangu.
kwa hiyo wote ngoma draw. Sasa nataka niwasaidie kitu. Mpo tayari?
Tusaidie.
Wewe utaweza kutusaidia nini au utaweza kunisaidia nini? Mwanamke anahudumia, hela anatoa ndani ya nyumba, biashara kama hivi namfungulia. Wewe utatusaidia nini au utanisaidia nini? Eh?
Yaani ngoja niwaelekeze. Anayejua ni huyu hapa. Kila kitu. Wacha nikae naye pembeni. Nizungumze naye. Kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Ah.
Allah! Allah! Allah!